Juhudi zinazofanywa na serikali katika kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua, bado tatizo hilo limeendelea kusababisha vifo vya wanawake pamoja na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Mganga mkuu wa mkoa wa Morogoro, Dr. Kusirye Ukio, amesema haya wakati wa zoezi la kusaini makubaliano ya ufadhili wa masomo ya ukunga ngazi ya diploma kwa wauguzi 50 wanaofanya kazi katika wilaya za mkoa huo kati ya taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation na Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Morogoro, ambapo wauguzi hao tayari wameanza masomo tangu Oktoba 16 mwaka huu, ambapo watayapata mafunzo hayo kwa muda wa mwaka mmoja chini ya ufadhili wa benki ya NBC.
50 ambao wote ni wakunga, na eneo hili ni muhimu kwa sababu kwa mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo ina uzazi hai mwingi, na kwa robo moja tuna takriban wakina mama au uzazi hai 25,000, na ugawaji wake ni unatofautiana kati ya halmashauri na halmashauri na pia vituo kwa vituo, na mgao pia wa watumishi umezingatia hiyo kwa maana ya kwamba wanatoka katika vituo gani, na tunaamini kwamba kwa kumwezesha mkunga ataenda pia kusaidia kuwezesha ujuzi kwa wenzake, lakini kutatua changamoto kubwa zinazochangia vifo kwa kina mama na watoto wachanga. Kwa kama mkoa, jambo hili limeongeza nguvu na kasi katika jitihada ambazo tulikuwa tunashirikiana na Wizara ya Afya na wadau mbalimbali pamoja na watumishi wenzetu katika kukabiliana na vifo hivi.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation, Dr. Ellen Senkoro, amesema kuwa lengo la wao na NBC kufadhili masomo hayo ni kuongeza ujuzi ili wakirudi katika maeneo yao ya kazi waweze kuokoa maisha ya wanawake na watoto wachanga, na kwamba mpango huo umelenga kuwafikia wauguzi 100 ndani ya miaka miwili katika mikoa ya Morogoro na Mwanza.
Naamini kwamba watakapomaliza masomo yao basi watarudi kwenye vituo vyao vya kazi kufanya kazi kwa weledi zaidi na kwa ujuzi zaidi katika nia kubwa ya kupunguza vifo vya kina mama au madhara ambayo wanapata kina mama wajawazito wakati wa kujifungua na pia kupunguza vifo vya watoto wachanga. Na hii ni kutokana kwamba especially kwa upande wa watoto wachanga tunaona kwamba bado nchi yetu tumeweza kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5, lakini watoto wachanga bado ni asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 70 ya hivyo vifo vya watoto chini ya miaka 5 vinatokana na vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo kwa ujuzi huu watakaopata watazidi kuleta matokeo chanya kwa upande wa wazazi wa kina mama kujifungua salama na pia watoto wanaofunguliwa basi wawe vizazi hai.
Benki ya NBC kupitia sera yake ya msaada kwa jamii kila mwaka inatenga sehemu ya faida yake ili kuweza kusaidia jamii na maeneo mengi ikiwemo afya, mazingira, elimu. So eneo la afya ni eneo ambalo sisi tumechukia kipaumbele kubwa sana, hasa afya ya mama mtoto. Kila mwaka benki ya NBC inafanya mbio maalum zinaitwa NBC Dodoma Marathon ambazo tunakusanya pesa kwa ajili ya kusaidia afya ya mama na mtoto. Kwa miaka 4 tumekuwa tukipeleka pesa katika kusaidia kansa ya shingo ya kizazi kwa wanawake, yani cervical cancer, na tumetoa msaada mkubwa, zaidi ya kina mama 20,000 wamekuwa screened na wengine kutibiwa na wengine zaidi ya 100 wamepona kabisa. Kwa hiyo benki iliona kwamba zaidi ya kuwekeza kwenye sehemu moja, sasa tumeamua kuwekeza katika sehemu ya afya. Kama ulivyosema watangulizi, ni kwamba vifo vya mama na mtoto.
Nao baadhi ya wauguzi wametoa neno kuhusu mafunzo hayo ya kuwaongezea ujuzi.
Kama wauguzi, mradi huu tumeupokea kwa mikono miwili, lakini pia tumeona wadau wetu ni jinsi gani wanaona changamoto katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hasa kuweza kuhakikisha mama na watoto wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo sisi kama wataalamu wauguzi tumeupokea kwa mikono miwili na tumekuja kupata haya mafunzo, na tunawaahidi hatutoweza kuangusha, tutaweza kwenda kutekeleza kile kitu ambacho tunakipata hapa katika mafunzo ili kwenda kuweza kuokoa janga zima la kupunguza vifo vya mama na watoto kule katika vituo vya kutolea huduma.
Kipekee sana naomba niwashukuru sana wafadhili wetu kwa kutufanikisha sisi kuwepo hapa. Tunapata mafunzo na yatatusaidia kwenda kupunguza vifo vya mama na watoto tukiwa huko makazini kwetu. Before tulikuwa tunapata shida kidogo kwa sababu unafanya kazi kwenye mazingira magumu, tunakutana na condition ambazo huna ujuzi nazo. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuwa tumepata ujuzi, Itaenda kutusaidia sisi kutoa huduma za viwango kulikoni kufanya.